Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana hapa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Master Jay. Master Jay bana ameamua kuwavaa wasanii ambao tunaita ni wasanii wakubwa kutoka Tanzania. Nazungumzia ile top 4, top 3, top 5. Wale wasanii ambao tunasema kwamba hawa ndo wasanii wetu wakali wa muda wote, hawa ndo wasanii wetu ambao wanafanya vizuri. Hapa ameweza kumzungumzia Harmonize, lakini pia ameweza kumzungumzia Diamond Platnumz, amemzungumzia Alikiba na wengine. Kwa hiyo manake yeye amejikita kwa wasanii ambao ndo wasanii wetu ambao tunajivunia wa Tanzania wengi. Kwa sababu tukimzungumzia Harmonize, tukimzungumzia Alikiba, tukimzungumzia Diamond, ndo wasanii pekee ambao wanatajwa sana mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii. Master Jay ni watu ambao tunasema kwamba ni wakongwe kwenye mziki, waasisi wa mziki hawa, maproducer wa zamani sana hawa. Master Jay, P Funk ndo watu ambao wamefikisha Bongo Flava hapa ilipo, kwa sababu wameanza mziki kitambo hawa, kufanya mambo ya mziki, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo tunasema kwamba ni watu ambao tunawategemea sana kwenye mziki. Ni ma legend hawa, waandaaji wa mziki, lakini pia wametengeneza baadhi ya wasanii miaka hiyo. Lakini pia Master Jay ni mtu ambaye ameibua vipaji vingi sana kupitia Bongo Star Search. Kikweli huyu mwamba lazima maua yake apewe mapema. Sasa Master Jay bana, yeye amekuja kusema kwamba alikuwa anafanya mahojiano by the way, akasema kwamba anasema kwamba wasanii Alikiba, Diamond na Harmonize hawajui Kiingereza. Hawajui Kiingereza kabisa. Yaani kile Kiingereza cha kuimba kwenye nyimbo hawajui. Mara nyingi huwa wanaboronga sana, kwenye nyimbo zao ambazo wanakuwa wanaimba. Kwa hiyo manake wakiwa wanaimba wanakuwa wanakosea. Yaani Harmonize licha kuwa anaongeaga Kiingereza sana, mara you got wa no mara wa, lakini kwenye kuimba huyu hapa Master Jay, muasisi hawa wa Kongo kwenye mziki, anasema kwamba huwa anabolonga sana, yani anabolonga Diamond ndo basi, Alikiba ndo usiseme. Kwa hiyo manake wote hawa wasanii wetu ambao ni wakubwa wajifunze Kiingereza na wajifunze Kiingereza cha kuimba. Unajua kuna Kiingereza cha kuongea, lakini kwenye kuimba unakuwa unashindwa. Kwa hiyo wanakuwa wanakosea sana by the way. Huyo Master Jay yeye anakuambia kwamba hakuna hata mmoja hawa wasanii wetu anajua kuimba kwa Kiingereza. Bora hata wana hip hop. Unajua wana hip hop kidogo, of course wakiamua kutilika Kiingereza wanatilikaga kweli kweli na wako vizuri mno, wako safi. Kwa hiyo Master Jay ameweza kuwakosoa wasanii hawa kwa kuambia kwamba hawajui kuimba kwa Kiingereza na Kiingereza pia hawakijui. Wasema oya oya patitude, I want to show them my attitude. Hii ngoma ni ya mwaka gani na ipo Grammy Awards? Wasema huyu muongo kama sio mnafiki na anajua hand cross the world. Alikiba kaimba ngeli nzuri mle kuliko wote, Fally Ipupa, Amani, Tuface na hata Arakeli mwenyewe. Alikiba aliimba Kiingereza cha hatari. Wasema kwamba huyu baba kumbe yupo, nilikuwa najua ameshakimbia hata nchi, ila kumbe bado anaendelea na harakati zake. Okay. Wasema huyu baba naye angekuwa mtu wa riziki sijui ingekuwaje, maana huwa anapenda sana kuwafuatilia hawa wasanii wetu, sijui shida ni nini, yaani anakela sometime. Wasema yeye anaongea kilichonyoka, amefika wapi zaidi ya kukaa kwenye Bongo Sausage kunywa maji ya uhai? Asitusumbue bana, kama anajua Kiingereza ni yeye, awaache wasanii wetu wapambane na hali zao. Wasema kwamba wa kwanza ni Konde Boy, Harmonize anajua Kiingereza bora yeye kuliko hao Alikiba na Diamond Platnumz kwenye kuimba. Labda Alikiba wa kwanza ni Harmonize, wa pili Diamond, wa tatu Rayvanny, wa nne Alikiba. Lakini kwenye kuimba Alikiba ndo msanii wangu pendwa, ila Kiingereza hajui. Wasema hayo mambo ya kizungu mtajua wenyewe huko, cha msingi sisi huwa mnaelewa kamaanisha nini. Wasema kwamba alaumiwe aliyeshika maiki na aliyekunyoa hicho kipala, maana huna unachokiongea ni pointless. Wasema mbona yeye kabolonga kipala, kwani hatumuoni kama vile kanyoa kipumbavu? Wasema kwamba yeye anayejua Kiingereza anawazidi nini? Ana hela za dhuluma za watu wa Bongo Sausage. Wasema kwamba huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Jamani, kwani Kiingereza ni kitu gani jamani? Haina shida, sisi na sisi tunafurahi hivyo hivyo. Bora ungebaki na rasta zako. Huyu jamaa rasta zilimpendeza na aliponyoa rasta zikaenda na akili zote. Wasema hajamtaja Rayvanny kwa sababu anajua balaa la Rayvanny.
Wewe Chibu huwezi kumweka kwenye kundi hilo jamani. Kundi la watu wasioelewa. Diamond anajua Kiingereza tena anajua mno. Asema bora ukae kimya tu. Tafasiri ya mziki sio lugha. Hata milio ya vyura, mbwa na ndege wa mwituni inaweza kurekodiwa vizuri tu ikawa mziki. Kuna mtu kama Kenny Rogers, yeye mziki wake ni instrumental, vocal zake ni trumpet. Wapo wengi tu. This day mziki ni kazi. Haijalishi kipaji wala kujua au kutokujua. Issue ni jitihada zako. Ukishaipata fursa too late kumkatisha tamaa au kumtaka afanye utakavyo wewe, wakati shabiki zake wanamkubali jinsi alivyo. Hata imbe utumbo, acha mambo yaende, kila jambo lina wakati wake. Acha uchambuzi kama vipi, rudi studio na hao wasanii wako unaohisi wanajua mziki ukafanya nao kazi. Mimi nawakubali sana wote kimziki, hata kimafanikio. Diamond, Alikiba na Harmonize, hawa jamaa ni moto sana. Wasema acheni zambi, huyu sio Master J bwana. Mbona mimi namuona ni hakika Ruben kabisa. Hata fananii kuwa Master J ambao nyie mnamsema ni Master J, huyu si Master J jamani, tuacheni uongo. Sasa kwamba huyu naye
Anafosi vitu vingine ambavyo sio. Kwa hiyo yanamhusu nini hayo yote hayo anayozungumza? Wajue Kiingereza wasijue ni juu yao, lakini kikubwa wanaingiza pesa na wanakuzidi pesa wewe, ni bora ukakaa kwa kutulia tu. Hakika kutulia tuli tuli kabisa kama maji mtungini. Unasema kwamba kinachomponza huyu jamaa ana wivu sana, anaumia kuona watoto wadogo wanamzidi pesa, ndo maana anaongea anabwabwaja sana. Wasema huyu baba naye angekuwa mtu wa riziki basi watu wasingepata hata shilingi 100. Unasema kwamba ndo kashasema sasa, jamani, wenye kuumia muumie tu, acheni dhambi, huyu sio Master J bwana, mbona mimi namuona kama okay. Unasema kwamba huyu hana tofauti na mganga wa kienyeji. Kuna msanii huwa anasema agodai mabebe, sijui naye pia amemzungumzia. Kusema huyu naye sio wa kumfuata sana, yani simuelewagi kabisa. Alimkataa Harmonize hajui kuimba, Mungu akambless Makonde akatoboa, leo tena hajui Kiingereza cha nini sa Kiingereza wakati sisi tunaongea Kiswahili. Kiingereza cha nini mzee baba? Sasa kama ko wanasemaga akili ni nywele, mzee baba alinyoa rasta, asili ameshakuwa ni mtu ambaye anaongea pumba tu ambazo hazieleweki. Mzee baba tulia, acha kufuatilia wasanii ambao ni wadogo zako, wengine watoto wako. Achana nao mzee baba, fanya kitu kingine. Focus na BSS itakutoa, itakufikisha mbali, ila sio kung'ang'ana na hawa wasanii wetu. Achana nao mzee.